Rais William Ruto katika maadhimisho ya siku ya Leba nchini ametetea vikali mipango ya serikali huku akiwataka wapinzani wake pamoja na tabaka la wanasiasa kuzingatia utendakazi na kupunguza cheche za maneno. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Sydney Chazima, Ruto anashikilia kuwa mipango ya serikali ikiwemo bima mpya ya afya, nyumba za bei nafuu na ushuru zaidi zitaendelea hata ikiwa umaarufu wake utadidimia.
And we must be brutally honest with one another.
Yalikuwa matamshi na ishara ya kufungua roho, kuzungumza ya moyoni. Ukurasa wa kwanza moyoni mwa rais ulikuwa wa madeni na ushuru. Aya ya kwanza kwenye ukurasa huu inasema,
Tumejidanganya muda mrefu ya kwamba nchi inaweza kujengwa na madeni kutoka nchi zingine. It is not possible.
Our formal economy is driven by informal economy, which has huge and huge of deposits in our banks. We don't rely to money from outside.
By investing in IDA,
kinaya ni kuwa mapema wiki hii Ruto pamoja na viongozi wa nchi za Afrika walikuwa mkutanoni na shirika la World Bank. Ruto haswa akilitaka liweke makataa mwafaka ya kukopa pesa na riba ya chini. Kwa mafupi, akitaka shirika la World Bank liongeze mkoba wake wa deni hadi dola bilioni 279 kufikia mwaka wa 2030. Aitwe Zakayo au mengineyo, rais anashikilia sharti wa Kenya walipe ushuru wajitegemee.
Bora tujenge Kenya hii, watu wapate manyumba, tuwe na affordable, tuwe na universal health coverage, watoto vijana wetu wapate ajira. Zakayo ni jina, tuendelee mbele. No problem.
Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli naye akimtetea rais anasema swala la kulipa ushuru linapingwa vikali kwa sababu moja tu.
Because a normal Kenyan would like to eat without working, would like to make money without earning. And this is where the problem is.
Kando na ushuru, madaktari ambao wanagoma hawakusazwa. Mojawapo ya masuala ambayo yanaleta utata ni mishahara ya madaktari wanagenzi. Rais anashikilia kuwa maghala ya serikali yamekauka kaukau.
Kati ya mambo nafikiri 19, serikali imekubali mambo 17, imebaki 2 kwa sababu haiwezekani kwa mambo ya fedha, na wauliza madaktari wetu warudi kazini, mambo tutarekebisha.
Akimalizia, rais anashikilia kuwa kuna mengi ambayo serikali imefaulu kutimiza kufikia sasa.
Dola yetu imekuja mahali mzuri, gharama ya chakula imekuja mahali mzuri, ile interest rate imeanza kuteremka chini, mafuta pia imeanza kushuka chini. Ile kitu tu bado iko juu ni makelele ya siasa. Tunataka pia hata na hiyo ikuje chini.
Na wanaopinga mipango ya serikali je?
We are not elected to be popular. We are elected to serve and to transform our country and to work for those who elected us.
Sydney Chazima, NTV.
Aliyekuwa hivi karibuni akionyesha kazi.
Rais